Wanaendesha gari wanatoa vichwa nje kama njiwa inaomba maji. Kweli. Hapa wanatupigia na makelele. Nimeshangaa sana hiyo maneno. Walitakiwa waondoke hapa, wananyamaza hivi, wanakamata mashefu kama wanapiga simu. Sio kuacha watu wafunge hivi alafu wanaondoka. Sisi ndio tunanyamaza hapa, mimi narudi Chanika Singisiwa naenda hivi kule nanyamaza tu. Kweli mahangaiko.
Unadhani sasa shida ilikuwa wapi Masai?
Sababu Mayele haikuwa hapo. Hiyo ndio matatizo.
Mayele ni anatoka timu ya Kongo.
Samatta yupo.
Sasa jiulize, Samatta kama tukimweka Yanga anaweza akafanya hii maneno hii, tunamfukuza kesho asubuhi. Lakini Mayele ile maneno yanafanya pale Yanga tukimweka hapa. Ninasema ni uzalendo, nasema kutoka kwa roho yangu. Nani mpaka Samatta naanza kumuita Mayele sasa. Samatta unatakiwa ukae usikilie hii maneno vile ambayo mashabiki yako tuko na uchungu, tunatoka mbali. Mimi nimetoka Ngesimeti Simanjiro nienda Singisiwa Chanika. Nimekaa pale nikasema nasubiri hii mipira ya leo ikuje hapa na mimi nikuje hapa. Sababu Uganda tumewafunga kule. Tuwafunge na hapa. Kwa nini Msupa?
Msuva.
Hiyo hiyo. Inajituma inaweza kufunga. Sasa Samatta unakwama wapi? Hii golikipa hii hapa. Alafu sisi hapa bado dakika hii nne ya mwisho. Kwa nini tusisimame kwa mstari? Tukasema tu kama kila mmoja mpira ikikuja hapa tunyoroshe mguu kwa pamoja hivi kama tunaomba ngai. Mpira ipige kwa mguu irudi. Tunatanua, tunapanua miguu tunatupa hivi kweli. Maluna
Manula.
nani?
Aishi Manula.
Mama man.
Aishi Salum Manula.
Sasa hiyo
Hasira hizo.
Sema Manula.
Muacheni ataja anavyoweza.
Kanyota tanje. Mimi hata haijui na sababu ninaye uchungu bado kusaa mtoto tu.
Amini.
Hapa kwenye hii kiwanja yetu haitoki mtu. Leo inatoka mtu, inarudi Kambala.
Wewe unadhani shida ilikuwa wapi mpaka itoke mtu?
Ile hesabu ambayo kocha anipiga 5 mara 2 ikaita channel 10 badala ya kuita 10. Kwa sababu haiwezekani umtuwekee mtu watu ututolee watu ambaye na mazoezi uweke watu ambaye haina mazoezi.
Amina.
Nani hana mazoezi?
Ile mtoto yetu.
Nani?
Ile tu inatoka na laana yetu na inakuja na laana yetu hapo.
Ugali sukari, sema ugali sukari.
Yupi huyo?
Pesa mtoto.
Hana mazoezi?
Mtu anakaa kwenye kiti, ni benchi ama ni kiti? Kuanzia mwaka yote imetoka kule kwetu haijacheza. Unamchukua leo unamweka hapo katikati. Si bora hata tungeingia sisi tujue ni mafeterani tu. Tucheze turukeruke hapo, tufungwe hapo. Mama yetu Samia Suluhu Hassan aseme ni mpira wa wasee na vijana ilikuwa inacheza. Kuliko wa vijana uingie hapo na tusababishe sisi turudi nyumbani tukalale na siatu kwa kitanda. Kweli leo mimi nimevaa sokisi hivi nyeupe kama biobio nikijua nakuja hapa kusinda na nalinga nadunda. Narudi kwa boma sina amani hata kidogo. Mpaka nikasemaje? Hii timu kama tungeweza tukasema hiyo kipindi ingine tuiweke tu coffee to face Yanga hii itoke hii tunaweza tukachukua ushindi. Lakini sio kwa timu hii.
Yaani unamaanisha kwamba
Yanga ikuwe timu ya taifa kwa first.
ya na Simba
Na ya Simba itakuwa inasindikiza. Kwa sababu we unaona ile kenembo ile ya popcorn. Popcorn hii mashindano ya popcorn.
popcorn zile za kutafuna.
Hii mashindano si popcorn.
Popcorn
Hiyo sasa. Tunaona ile kinembo yake na ya Yanga kuna fatauti hapo. Haina fatauti na ifatauti yani, na hiyo sasa ndio tunasema Yanga ingekuwa ni hapo. Kwa sababu furaha ambayo tunaipata hapo leo tunaambiwa tuingie bure hapo. Tuna raha furaha kama hiyo ya kuingia bure. Uingie bure na utoke unalia bure. Si bora utoe hela.
Kwa hiyo wachezaji gani wamekuvutia hapo leo?
Sijafutwa hata na moja sababu nafutwaje makati nilia. Kama labda na kwa sababu ile Gaucho ilikuwa ya kule kwao inatoa pasi. Ile pasi ilikuwa ni ya umeme sio ya mkaa. Fwa na sisi fwa dakika 4. Mimi nifungwe dakika 4 ya mwisho. Kweli unakubali dakika ya mwisho ufungwe tu hivi? Tabia gani? Tungekubali hata kipindi ya kwanza tungesema hata tunaduli ama tunaenda kudulisha kwenye kesho. Kwenye taarifa ya habari kwa sababu sio hapa. Ni sio mimi peke yangu, ni kilio ya watu mingi hapa wanaondoka nalia. Mimi juzi hapa simu yangu inachukuliwa hapo chooni, nifika nikaambiwa haturuhusiwi kuingia na simu. Nikamwachia kijana mmoja akasema leta simu yako na kukamatia hapa uingia, uruhusiwi kuingia na simu, nikaacha. Nifika chooni, natoka ile kijana haiko. Na leo nakuja nasema napangusa machozi kwa sababu ya hii mpira leo tufunge nitoke. Na leo tena natoka nalia. Nina matatizo gani na hii taifa?
Kwa hiyo Masai, kwenye Pointi 6 ambazo zimebaki, unafikiri Taifa Stars atachukua ngapi?
Kwa hamna kama ataweza kupiga msamba na sio hii. Hii ikipiga hii mpira hii hapa, hii ya leo, hii hapa, hii haiwezi kuchukua hiyo fainti.
Hata moja.
Inachukua kwa nani makati kuna Niger hapo?
Anakuja nyumbani.
Anakuja hapa. Kwa hii hapa la muda kwa Simba na Yanga ndio tunaweza mtu asitoke. Lakini kwa timu ya taifa kama tutaendelea na mchezo hii ambayo tunacheza hii ya rede, tutaendelea kurukaruka hapo kama uji inatokota na hata hatutoki sisi. Wanatoka wenyewe, wakija wanachukua hapa matunda wanaenda kwao, wanasangilia, wanapita hapa kichwa nje kwenye magari. Sisi tunaondoka hapo tunainama hivi kama ile Simba ile ilikuwa inaitwa Bob Junior ile hivi vile ambayo inakufa. Lakini sio kwa mpira hii. Mangaido kanyota tanje munafanya hii amuoni kama rais yenye kujitoa na inaweka hela yake. Kama rais hajatoa hii hela je? Imetoa hii hela na hivi? Ingekuwa hajatoa tungefungwa 16 hapa.
Masai, huende labda ikawa kukatika kwa umeme kwa dakika kadhaa, huende ikawa morali imeshuka.
Kwani TANESCO ndio anacheza hapa? Si wachezaji. Ile kukatika ya umeme ndio tulitakiwa tutumie hiyo fanasi kufunga kwenye giza. Umeme kwa ikipungua ile kasi na sisi hapo ni kujaza magoli. Lakini wachezaji hata sijui ni kwama wapi tunasubiri. Unajua nyoka ikianguka kwenye mti inakuwa inapoteza nguvu, unataka uchape simbo. Ukichelewa ikichangamka inaondoka. Hata sijui wachezaji wetu inalala wapi. Umeme inarudi, wale jamaa inachangamuka. Wanakimbia kama mwanga ya tochi. Hiyo mbio yake ukifukuza hivi au kamati. Na wachezaji wao nyeusi, rangi yao ni tinted. Hata ukimtafuta hivi umuone ikikupita. Na wametupita hapo, nikashindwa sisi ndio wenyeji tunakuwa wageni. Sijui inakuwa kama vile tunakuwa tunacheza kama vile nani mfano ya kondatika na abiria. Unaingia kwenye gari, unang'ang'ania kutafuta kiti ya kukaa, kondatika inasimama na alalamiki eti wewe unataka ukae. Unalalamika kiti ya kukaa hamna. Kwani kondatika anazunguka kutwa nzima mbona haulizi? Leo hapa nashangaa wachezaji wanaanza sisi mimi nani watu wa mashabiki wanalalamika sisi kocha wetu ndio ana matatizo. Sio tatizo, sio huyo kocha peke yake. Sio kocha mwenyewe na hii wachezaji. We makati unaingia pale ukijua kama una mazoezi, sio ukatae. Waambie tu siendi. Kwani atakuchapa simu. Lakini kikiambiwa kiende na kenyewe iko.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mabadiliko ambayo kocha kafanya ndio yamesababisha Tanzania ifungwe.
Kwani mara ya kwanza uliona si tulichamuka vizuri tu. Lakini kuondoka Sabarara, kuondoka Mudasiri, kuondoka ile ingine msanii nini, msanii mini, msamiru, msaniru. Inatoka hapo kiwanja kama mbuzi ya kukuna nasi. Ni kuchapwa tu. Na kama dakika ingeongezwa tena, tushukuru Ngai kwamba ile nani referee ene tutusia, lakini naondoka hivi na uchungu, mjue kabisa. Kama wachezaji haibalidiki tena. Mimi nikitoka kule nauli yangu ambayo inachoma hapo, nipande hiyo gari natoka nyumbani ndefu haijaota nafika naye huku kwa sababu ya foleni kubwa, maji imejaa kwa barabara, mvua imenyesha, nikajua ni baraka imekuja na nakuja kufungwa. Siku ingine nitaangalia kwenye redio. Nitatazama hii mpira kwenye redio.
Redio tena?
Sasa nafuata nini huku? Kama unafika huku watu wanakuonyesha, wanakulingisia na magari yao imechorwa bendera ya Uganda. Na wewe unaondoka ya kwako ya Tanzania unaweka hivi unalia na mama anaweka pochi nene hapo ya mapesa. Ya nini sasa hiyo ndugu yangu, ndugu mtasangaji? Hata kama ni we kwa boma yako. Mtu ingia kwa boma unipikia mchele nikula na bado ikuchape.